Na hata alipopata changamoto alitutafuta sisi kama marafiki zake na kushare na sisi kama marafiki na sio wanasiasa. Kwa hiyo tuliamua kulibeba tatizo la Albert kama mwanafamilia mwenzetu, kama rafiki yetu, lakini sio katika nyanja ya siasa. Ndio maana leo nimekuja kama rafiki wa Albert, kwa sababu mimi naye tumetoka mbali, tofauti na masuala ya siasa. Msaliti ni mtu ambaye anashindwa kusimamia makubaliano ya taasisi. Mtu ambaye hakubaliani na makubaliano ya taasisi, huyo mtu unaweza kumuita kwamba ni msaliti. Lakini Mchome hajawahi kupingana na makubaliano ya taasisi yetu. Nikimaanisha makubaliano ya kwanza kabisa ambayo tunaongelea swala la katiba ya chama chetu. Mimi nimekuwa nikihakikisha kwamba ninailinda katiba ya chama chetu, ninaitetea katiba ya chama chetu. Mimi swala langu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba katiba yetu ya chama inaweza kufuatwa na kuheshimiwa, na ndio maana nilimuomba katibu mkuu awali kabisa kwamba aitishe baraza kuu lingine ambalo litakuwa na akili ya kuweza kufanya uteuzi wa viongozi wale ambao walitenguliwa na msajili hapo baadaye. Kwa hiyo mimi hamna usaliti ndani yangu. Usaliti tukisema labda ni wale ambao wameamua kukiumiza na kukiua chama kwa namna ya kufanya chama kisishiriki uchaguzi wa mwaka huu. Wao ndio unaweza kuwaita wasaliti wa chama. Lengo langu mimi ni kuilinda katiba ya Chadema. Hilo ndio lilikuwa lengo langu, kwa sababu ukiangalia hoja zangu ambazo nilipeleka kwa msajili, kabla ya kwa msajili nilizipeleka kwa katibu mkuu, hoja zangu ziko wazi kabisa kwamba ni hoja za kikatiba, na ndio maana msajili wa vyama vya siasa aliona kwamba chama changu kinapaswa kujibu hoja zangu. Kwa mantiki hiyo, siwezi kusema kwamba nakiumiza chama changu ili hali chama changu kina katiba yake ambayo kimejitungia, katiba yake ya mwaka 2006 toleo la 2019. Hiyo ndio katiba ambayo inapaswa kuheshimika. Na kama tungefanya yote haya, kama tungehakikisha kwamba tunafata misingi ya katiba yetu, mimi naamini kabisa huku kote tusingefika. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwamba msaliti au mvurugaji wa chama ni yule ambaye hafati misingi ya chama. Awali yote, kwanza mimi sina ukaribu wote na msajili wa vyama vya siasa. Na sijawahi kuwa na ukaribu naye. Na kwa bahati mbaya au nzuri kwenye historia ya maisha yangu sijawahi kuonana kabisa uso kwa uso na msajili wa vyama vya siasa. Zaidi ya yote tulikuwa tunajibishana kwa hoja kwa njia ya maandishi. Hicho ndo kitu ambacho mimi naweza kukiongelea, lakini sina mahusiano mengine na msajili wa vyama vya siasa. Hayo watu wanayoongea hizo ni propaganda ambazo wameamua kuzitengeneza. Sasa siku zote tunasema kwamba mfamaji huwa haishi kutapatapa. Sasa chama changu kinaona na kimejua kabisa kwamba kuna hoja ambazo zinatakiwa zijibiwe, lakini sasa hivi wameamua kwamba kutengeneza propaganda ambazo wanazijua wao kupitia watu ambao hawaujui ukweli, lakini vile vile pia kupitia watu ambao na wenyewe walikuwa wako kwenye hii issue ambayo imekuwa au imekuwa labeled kwa jina la Akili. Wapo watu ambao ndo walikuwa washauri wangu kwenye hili swala la Akili na wanaujua huo ukweli, na mmoja wapo wala siogopi kumtaja kwa sababu nilishasema mmoja wapo ni Boniface Jacob almaarufu kama Boni Yai. Kwa hiyo siogopi wala kumtaja kwa sababu ni kweli mimi na yeye ndo tulianzisha movement ya Akili kwa ushauri wake, na baadhi ya ushahidi yeye ndo aliyenipa, ikiwemo zile clip na nini, na barua ya kwanza ambayo tulimwandikia Mheshimiwa Mnyika. Boni Yai yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kufanya editing kwamba toa hichi weka hichi hapa tuende vizuri, lakini sijui ni kwa maslahi gani au ameonaje, ameamua kusaliti chama chake yeye mwenyewe. So kwanza nianze na hilo la Team Mbowe. Ni kweli kwenye uchaguzi wetu kulikuwa kuna team Mbowe na team Lissu. Uchaguzi ili uwe uchaguzi lazima kuwe kuna team. Nikiri kabisa mimi nilikuwa Mbowe, na ni kwa sababu ni kiongozi ambaye ninamwamini, ni kiongozi mwenye maono, mwenye hekima na mwenye busara. Kuhusiana na swala la kupangiwa apartment, ni vema mngemuuliza Boni Yai afafanue vizuri, kwa sababu Boni Yai alisema kwamba mimi ninadaiwa, nilikuwa ninadaiwa hotelini, aliitaja hiyo hoteli, ni hoteli ambayo iko Sinza, lakini at the same time anasema kwamba nilikuwa nimepangiwa apartment Masaki na msajili. Kwa hiyo nadhani mngemtafuta Boni Yai ili aweze kueleza kwamba mwili mmoja unaweza ukaishi sehemu mbili tofauti. Sasa labda kwamba kiwiliwili kilikuwa kiko Golden Park, alafu miguu ilikuwa ipo apartment Masaki huko ambako anapasema yeye. Kwa hiyo